Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Mikopo oye! Mikopo oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, Mama Samia anatupenda. Mama Samia anatupenda kwa kuwa mnajua alisimamisha mikopo ya 10%, si mnaelewa? Kwa kweli kitendo kile cha kusimamisha wanawake, vijana, walemavu tulipata shida sana. Uongo kweli? Manake sisi wanawake tumezoea hata kama ni pesa ndogo tukipewa, tunapoizungusha inazaa, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo Mama Samia lakini alisimamisha, si mnajua sababu yaliyosimamisha? Sababu gani? Kuna watu ambao walikuwa hawarejeshi sawa sawa. CCM oye! Wale wenzetu ambao walikuwa hawarejeshi sawa sawa ndio waliotufikisha hapa. CCM oye! Mimi kila siku nilikuwa naimba nasemaje? Kama kuna kikundi chochote ambacho kimechukua mkopo, uchukue hata mamilioni, usisite kurejesha kila mwezi. Kuna wakati walitupa fursa wakasema hata ukiweka 20,000, hata ukiweka 30,000, hata ukiweka 50,000, alimradi kompyuta itambue kwamba kikundi hichi kila mwezi kinatoa. CCM oye! Sasa mikopo, ndugu zangu, mama ameruhusu kuanzia mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. CCM oye! Sasa ndugu zangu, mimi nilikuwa naomba kama diwani wenu wa kata ya Kipawa, nisingependa Kipawa tutie doa. Hebu mjipange vizuri kwa wale wanawake ambao mnajuana, mnaaminiana, mnapendana kikweli kweli, ili zile pesa zitakapofika usije kukawa na utata wa urejeshaji. Sawa ndugu zangu, tutakapoleta utata wa urejeshaji tutarudi kule kule. Na ninavyowaambieni ni halmashauri 10 tu ndio ambazo zimepewa experiment, yani zimepewa majaribio kwamba ngoja tujaribu halmashauri hizi, tukiwemo na sisi Dar es Salaam. CCM oye! Kuna halmashauri ngapi katika Tanzania? Si nyingi, lakini tumechaguliwa na sisi katika hizo 10, Dar es Salaam tupo. Kwa hiyo halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam tutapata mikopo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana ndani ya kata yetu, muda utakapofika au hata sasa hivi mtakapotoka hapa, anzeni kujipanga kwa makini. Anzeni kujipanga kwa makini. Manake kama mlichukua mara ya kwanza na umeona lile kundi limeyumbayumba, hamjarejesha vizuri, jaribu kuhakikisha hilo kundi lipe elimu. Waambie mheshimiwa amesema tuweke chochote kilichopo ili mmalize muingie kwenye awamu hii mpya. CCM oye! Mtakapoingia kwenye awamu hii mpya, mimi napenda vikundi pale Mheshimiwa Aidan akisema na vikundi 20 kutoka kata ya Kipawa vinahitaji mkopo. Mimi na watu wangu tunashangilia, tunashadadia, vipate vipite, kwa kuwa nakuwa sina wasiwasi. CCM oye! Lakini tukiwa tuna wasiwasi tutashindwa kupata mikopo. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nawasihi sana, kama mmeweza kufanya vitu vyenu vya kijamii nyinyi wenyewe kama nyinyi mnaweza kujiorganize kama hivi, mnatengeneza vitu vyenu, mnauza, mnafanya nini, mimi najua tunaweza. CCM oye! Kosa ni kurudia kosa, sawa, si ndio? Lakini kama urudii kosa sio kosa. Kwa hiyo mimi naomba kama mlikosea mwanzo, sasa hivi tusikosee. Mimi Kipawa najua tuliongoza kupata mikopo, nilikuwa zaidi na vikundi 43 vilipata mikopo Kipawa, mpaka na vya mfano vipo vimepata mikopo. Sasa safari hii vinapokuja, mimi nataka viwe vya mfano zaidi. Sawa ndugu zangu?
Unaangalia Top Plus TV, Kilele cha mafanikio.